Habari mpendwa na mdau wa Simulizi Zinaishi, natumai unaendelea vema. Kwa sasa Afrika bado ina maombolezo ya kuondokewa na mzalendo na mpigania uhuru Kenneth Kaunda. Hivi umeshajiuliza ilikuwaje mpaka leo kuna baadhi ya suti zina jina la mwanamajumui huyo wa Afrika zinaitwa Kaunda Suit? Leo nitakupa kisa cha kiongozi huyo hata kuwa na uhusiano wa karibu na vazi hilo. Mimi naitwa Omar Zongo. Kabla sijaenda mbali, acha tutazame kwa ujumla heshima na umaarufu wa vazi la suti. Kumekuwa na maskhara mengi sana kuhusu vazi hilo. Huko Tanzania utawasikia wacheshi wakitoa masharti kadhaa ya uvaaji wa suti. Mojawapo eti ni hauruhusiwi kuvaa suti alafu ukatembea kwa miguu. Na hata mwizi akikuibia kama umevaa suti hutakiwi kumkimbiza na kupiga kelele kwa sauti, mwizi, mwizi. Sasa hayo yote yametokana na nini hata suti ikapewa hadhi ya namna hiyo? Katika mji wa London kuna duka la Henry Paul Co lililopo katika mtaa maarufu wa suti za wanaume. Kampuni hiyo ipo tangu mwaka 1806. Miaka iliyofuatia mitindo ya suti ya Uingereza ikaja kupata umaarufu kote duniani. Kufuatia bei ya suti ya kampuni hiyo kuwa takriban dola 5300, ikawa rahisi kufikiria kuwa suti ni vazi la watu wa hadhi ya juu, lakini meneja wa kampuni hiyo Simon Kundey hakukubaliana na hilo. Ukweli ni kwamba wanaume wengi hujisikia vizuri zaidi wakiwa wamevaa suti na hufurahi pia wakiwa wamevaa vazi linalowatoshea vizuri. Watu wengi katika ulimwengu wa sasa wana shughuli nyingi na hawana muda mwingi wa kuingia duka hili au lile kujaribu kupata nguo ambayo labda ingeweza kuwatosha vizuri. Ni kweli suti ni ghali, lakini kama unaweza kuangaliwa gharama yake kwa miaka 10 ambao ni muda inaweza kudumu, basi hiyo inaweza kuwa sababu mwafaka ya bei yake kuwa juu. Suti imekuwepo tangu karne ya 17 na imekuwa ya mshono mmoja tangu mwanzoni mwa karne ya 20. Kuonekana kwake pia kumekuwa na nia moja kote duniani, wakiwemo kwa watu wenye hadhi ya juu na wanaume wa kawaida, na hatimaye kwa wanawake ambao wameanza kuvaa suti za aina tofauti. Mkurugenzi wa taasisi ya mitindo mjini New York, Valeria Steele, anaamini kuwa suti imedumisha hadhi yake. Kwa mtu ambaye anafahamu mawili matatu kuhusu kuchimbuka kwa suti ni mchora mtindo Sir Paul Smith ambaye amewavisha watu wengi maarufu kama Pink Floyd na David Bowie. Martin Pell ambaye ni mwanamitindo huko Royal Pavilion eneo la Brighton anahitaja suti kuwa ni kitu cha kuweka mambo sawa. Suti inasababisha mtu kutofikiria hali ya mtu au anatokea wapi. Akigusia kazi ya Anne Holland, Valeria Steele anasema kuwa moja ya sababu ya suti kuwa maarufu kwa kipindi kirefu ni ile heshima yake ya kuvaliwa na watu mashuhuri kwenye jamii. Wakati wa vita miaka ya 40, wanawake walichukua nyadhifa za wanaume na kuanza kuvaa suti pia. Wanaume walikuwa vitani, ndipo wanawake wakapata fursa ya kuvaa suti, lakini hawakuvaa suruali bali sketi. Kwa mujibu wa Martin Pell, anadhani kwamba suti ni vazi ambalo halitaweza kutoweka. Anafikiri kuwa ni nguo muhimu sana, hata kama wataivaa kila siku au wakati wa shughuli maalum, suti haiwezi kutoweka. Paul Smith yeye anaamini suti inavaliwa na watu wa rika lote kuanzia miaka 13 hadi ukiwa na miaka 100 au mtoto wa shule, lakini wote wanapendeza wakiwa ndani ya suti. Wewe una maoni gani kuhusu suti? Unaweza ukadondosha maoni yako hapo chini, muda ambao nakupa urithi wa Kenneth Kaunda aliyotuachia watu wote duniani, urithi wa Kaunda Suit. Kenneth Kaunda ni rais wa kwanza wa taifa la Zambia na mpigania uhuru wa nchi mbalimbali za Afrika. Amefariki dunia mwaka 2021 akiwa na umri wa miaka 97. Tutamkumbuka kwa mambo mengi sana mzee Kaunda, lakini leo nitagusia zaidi hili vazi la Kaunda Suit ambalo kimsingi vijana na hata watoto wadogo sasa hivi wamekuwa wakivaa vazi hili na wanapendeza sana. Historia inaturudisha nyuma mpaka mwaka 1920 na kutukutanisha na wabunifu wawili kutoka nchini Ufaransa, Ted Lapidus na Yves Saint Laurent. Hawa watu ndio waliobuni safari suit ambazo lengo lilikuwa ni kusafiria kutoka nchi za Ulaya kwenda nchi za Afrika. Safari suit zilikuwa hazina nafasi ya kuweka tai na zilikuwa zinatengenezwa kwa pamba nyepesi sana ambazo ziliweza kustahimili hali ya hewa ya joto na zilikuwa na mifuko mingi ili kumwezesha msafiri kuweka vyakula pamoja na chupa za maji ya kunywa. Safari suit pia zilitumiwa na jeshi la British na kuwekwa nyota katika zile kola pana. Ilipofika miaka ya 1960 ulizuka ushindani mkubwa wa mavazi kwa mataifa ya Afrika, ambapo marais walikuwa wanapambana kuonyesha ubunifu wa vazi ambalo litatambulisha taifa pamoja na bara kwa ujumla.
Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere aliasisi vazi lake lisilokuwa na kola. Kwame Nkrumah wa Ghana yeye aliasisi vazi la blanket ambalo alikuwa anajifunika kama mgolole hivi. Kaunda wa Zambia yeye akajikita katika vazi la safari suit ambalo likampa umaarufu Afrika nzima, na hadi leo bado tumebaki na jina hilo la Kaunda Suit. Jina Kaunda Suit limeua jina la safari suit. Kwa sasa zipo aina nyingi za Kaunda Suit ambazo zinashonwa kwa ustadi wa hali ya juu. Na huenda katika safari ya viongozi hawa wazalendo, safari ya kutafuta kutambulika kwa mavazi yao, basi mzee Kenneth Kaunda aliwashinda wengine wote, maana sasa hivi Kaunda Suit ina umaarufu mkubwa mno. Pumzika kwa amani mzee Kenneth, tutakuenzi kwa mengi, hata kwa hili la uvaaji wa Kaunda Suit kwa wingi.